Mandonga. Makofi mengi kabisa kwa Mandonga.
Hongera sana Karim Mandonga.
Sawa sawa. Sasa naomba mpeane mkono wa kulia. Yes, tupate hiyo picha nzuri ya kumbukumbu.
Fursa ya kipekee kabisa kwa Karim Mandonga.
Asante sana.
Jitihada za dhati kabisa, upekee ambao amekuwa nao, lakini ameendelea kufanya mchezo wa ngumi na amekuja kwa staili yake, hamasa, akiendelea kuwa na upekee. Sasa imelipa bwana. Miongoni mwa wale ambao watakuwa Qatar mwaka huu 2022 ni Karim Mandonga.
Bwana, mimi ningeomba Mandonga alau atoe neno kidogo. Tampa hii, tampa hii. Twende Mandonga. Au unataka hiyo? Twende kazi, twende kazi.
Bwana, kwanza mtu kazi nimepumua ambao sijawahi kupumua hata siku moja. Sababu katika maisha yangu yani kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alafu namshukuru pia aliyomzaa Nasibu Abduli Diamond Platnumz. Kwa sababu hii ndoto katika maisha yangu nilishawahi kuongea kwa Tanzania. Leo Karim Mandonga, maisha nilikotoka mpaka nikaja kuwa bondia na leo nikajulikana Tanzania na East Africa. Kiasi kwamba sijawahi kutegemea ndoto ya kupanda ndege.
Makofi mengi kwa Mandonga.
Bwana, mimi sijategemea nitapanda ndege. Na nilishaahidi kwa siku moja nikasema hivi, nikipata nafasi ya kupanda ndege, bwana, mimi naenda kupigana tabule nchi ya nchi.
Huyo tu Karim Mandonga bwana.
Ila mwisho wa siku nikapanda kindege, sio ndege inaitwa kindege, ambapo kilinitoa Dar es Salaam kanipeleka Kigoma. Kwa kweli moyo ulihuzunika sana. Ila kwa siku ya leo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alafu natoa shukrani kubwa sana kwa Diamond Platnumz Simba. Yaani Platnumz kamkubali Mandonga mtu kazi. Na mimi ni shabiki wake mkubwa sana, sio jana wala juzi. Na ndio maana kuna vipindi kiwa nahojiwa huwa sikosi kumtaja Simba. Katika wanamuziki wa kimataifa wa Kitanzania, Simba kawakilisha kiasi kikubwa sana na akatuinua vijana wengi katika muziki, wengi wasiojua kwamba safari iko wapi, na wengi tulipata imani kupitia Nasibu Abduli. Natoa shukrani kubwa kwa Wasafi Beti leo ilomtamani Karim Mandonga awe mikononi mwao na hawe nyumbani kwake Wasafi Beti. Wakae wakijua hii ngumi ndio ije sasa. Hii ngumi ndio ije sasa inawahusu. Yaani wote wanaopiga Wasafi Beti, yaani ngumi ndio ije inawahusu. Yaani kama alivyosema Katari mzee sio poa. Kwa sababu mtu kama mimi ujue naweza nikaongea mpaka ufalme wa Mungu utanisikia. Kwa sababu sijawahi kutegemea katika maisha yangu kama na leo napanda mwewe kupitia imani ya Simba na kwenda Katari.
Hongera sana Karim Mandonga.
Makofi mengi sana kwa Mandonga.
Na bila shaka
Bwana, mimi sijawahi kubeti. Toka nizaliwe kwangu sijawahi kubeti. Ila hapo sasa ninapofikia, bwana, hii itakuwa vita mimi nakwambia. Yaani itakuwa vita. Kwa sababu siwezi kubali mwaka wa kwanza eti Simba ananipeleka Katari, alafu narudi nasubiria tena kupata lifti tena. Hiyo haitowezekana. Yaani Watanzania hiyo haitowezekana. Kwa sababu katika mchezo wangu wa boxing namshukuru Mwenyezi Mungu. Kweli nimepata kujulikana Mandonga mtu kazi. Lakini kwa nafasi hii niliyoipata, Simba akiniambia hata kesho bwana na kupeleka nchi yote kapigane ngumi bure kwa niaba ya Simba. Mimi niko tayari kupigana kwa sababu ya Wasafi Beti. Yaani
Makofi mengi sana.
Makofi mengi sana kwa Karim Mandonga mtu kazi.
Natoa shukrani kubwa sana kwa Nasibu Abduli.